Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mara kadhaa Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa kikitoa kauli za karipio kali kwa wale wote watakaoanza kufanya kampeni mapema kabla ya wakati, lakini vile vile kujihusisha na vitendo vya rushwa. Sasa taarifa mpya ni kwamba moto umeanza kuwaka na tayari TAKUKURU anatoa taarifa ya kukamatwa kwa Chama cha Mapinduzi CCM. Nipe nafasi nikupe taarifa. Taarifa inatoka TAKUKURU mkoa wa Tabora. Taarifa kwa umma: walioanza kampeni za uchaguzi mkuu kabla ya wakati waanza kukamatwa. TAKUKURU mkoa wa Tabora inawataka wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali kwenye uchaguzi mkuu Oktoba 2020 waache mara moja kutoa rushwa na kufanya kampeni kabla ya wakati, kwani kufanya hivyo ni kinyume na sheria namba ya 11 mwaka 2007. Katika hatua nyingine, mnamo tarehe 23 Mei 2020, TAKUKURU mkoa wa Tabora inamshikilia Bwana Ismail Aden Rage, mkurugenzi wa Voice of Tabora FM Radio, kwa tuhuma za rushwa na kuanza kampeni kabla ya wakati. Hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kupokea taarifa toka chanzo cha siri ikieleza kuwa Bwana Ismail Aden Rage katika maeneo kadhaa ndani ya manispaa ya Tabora kwa nyakati tofauti alikusanya wapiga kura ambao ni viongozi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya kata na matawi kwa lengo la kuwashawishi ili wampigie kura. Ili kutoharibu uchunguzi unaoendelea, Bwana Ismail Aden Rage alilazwa mahabusu kuanzia tarehe 23 Mei 2020 hadi tarehe 24 Mei 2020 alipoachiwa kwa dhamana. Uchunguzi wa taarifa hii unaendelea mara moja. Uchunguzi utakapokamilika, taarifa kamili itatolewa kupitia vyombo vya habari. Wito ni watake wananchi wasikubali kurubuniwa na wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi. Tumebaini kuwa kuna watu wameanza kujipitisha kwa lengo la kuwarubuni wananchi na kuwahonga ili wapigiwe kura wakati wa kura za maoni. Aidha, ni watake wanaokusudia kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye uchaguzi mkuu wa Oktoba 2020 kuacha kujipitisha na kuanza kampeni kabla ya wakati. TAKUKURU hatutamwacha yeyote aliyekiuka sheria na taratibu za uchaguzi. Natoa shukrani kwa wananchi kwa ushirikiano mkubwa wanaotoa katika mapambano dhidi ya rushwa kwa kuendelea kutoa taarifa za vitendo vya rushwa. Tunaomba muendelee na moyo huo, nasi tunaahidi kuzishughulikia taarifa mnazotupa kwa wakati. Asanteni. Imetolewa na, akapiga saini hapo, Musa Chaulo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora. Musa Chaulo, mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Tabora, ndiye aliyetupatia taarifa hii. Ismail Aden Rage ni miongoni mwa maarufu nchini Tanzania na zaidi amewahi kuiongoza Simba kama mwenyekiti. Kwa wale wapenda michezo wanamuelewa vizuri sana Ismail Aden Rage. Sasa tunaambiwa kwamba bwana TAKUKURU ilimdaka kuanzia tarehe 23 ikamshikilia mpaka walipoamua kumwachia tarehe 24 Mei tena kwa dhamana. Lakini onyo na taarifa mbalimbali za TAKUKURU zinaendelea kutolewa na tunaahidiwa kwamba tutaipata zaidi. Nikupe taarifa tu kwamba Chama cha Mapinduzi CCM mara kadhaa kupitia kwa mwenyekiti wake Rais Daktari John Pombe Magufuli kimekuwa kikitoa kauli za onyo na karipio kali sana kwa wale wote watakaoanza kampeni mapema. Lakini kubwa zaidi, katibu wa chama hicho Dr. Bashiru Ali naye amepiga vita rushwa kwa kiasi chake kikubwa tu, na zaidi ya yote akizungumza mapema juzi na waandishi wa habari, Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi.
Tunasema shughuli za Chama cha Mapinduzi zote sasa ruksa. Ruksa. Na tunapoendelea kufanya shughuli za chama, tuendelee kuzingatia maelekezo ya wataalamu na tuzijulishe mamlaka za chama na mamlaka za kiserikali. Wale waoga kama chama cha Mbowe na Bwana Kabwe na mwenzake Mzee Maalim kule, wale waendelewe kujifungia, sisi tukawahudumie Watanzania, tukaendelee kuisimamia serikali kipindi hiki ambacho tunakivuka kuelekea uchaguzi mkuu mwezi Oktoba. Kwa hiyo shughuli za Chama cha Mapinduzi ruksa, tukizingatia ushauri wa wataalam. Chama cha Mapinduzi ningependa kuwajulisha mpaka sasa katika dunia na Afrika Imeongezeka maradufu. Chama chetu ni chama kiongozi hapa Afrika. Chama chetu ni chama kiongozi kusini mwa Afrika. Chama chetu kwa wanachama, wingi wa wanachama ukilinganisha na idadi ya watu hapa Tanzania, Chama cha Mapinduzi ndio chama kikubwa ulimwenguni. Ukizungumzia wingi wa wanachama peke yake, chama cha kikomunisti ya watu wa Uchina kitakuwa ndio kikubwa, halafu Chama cha Mapinduzi kinafuata. Lakini ukisema wingi wa wanachama kwa uwiano wa idadi ya watu, CCM ni chama kikubwa ulimwenguni na hapa Afrika, na katika kipindi hiki tumedhihirisha ukubwa wetu. Chama tunasema maisha lazima yaendelee. Mwisho ni kuhusu suala la uchaguzi uliokuwepo mbele yetu, uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge, wa wawakilishi na madiwani. Chama kinaendelea kusisitiza tutumie muda huu kufuata katiba na kanuni. Katiba na kanuni. Katiba ya CCM na kanuni. Tunapenda wana CCM watakaopenda kuomba dhamana ya uongozi wafahamu uongozi hautafutwi. Uongozi mtu hupewa yule anayestahili. Hivyo chama kinatambua wanaofanya vurugu kwenye majimbo ya uchaguzi na kata, tunawafahamu wote, na leo nitawatamkia utaratibu mwingine. Tunawafahamu wote, tuna ushahidi wenu wa sauti, wa video, wa picha, barua za malalamiko. Nataka kuwatangazia kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wavurugaji wote na walioanza kampeni kabla ya wakati hawatapewa dhamana ya uongozi kwenye Chama cha Mapinduzi. Hii inakwenda sambamba na baadhi ya watumishi wetu kwenye serikali ambao pia wamekuwa wakifanya vurumai kwenye majimbo. Ukipewa kazi kwenye serikali na rais, hebu tenda hiyo kazi mpaka ikamilike, tuone kweli hii imetokea vizuri. Halafu rais atajua namna ambavyo alikupa hii, kama ana nyingine akupe. Lakini wewe umepewa kazi moja hujaimaliza, unakwenda kuvuruga kwenye majimbo na hasa majimbo ya watu wa CCM. Wako watu wanasema wametumwa na viongozi wa kitaifa. Waongo. Hakuna mtu aliyetumwa na wakuu wa chama, mwenyekiti, makamu wake wawili, katibu mkuu, mimi hapa msemaji kwa niaba ya chama na mwenyekiti na viongozi wote wa kitaifa. Hakuna aliyetumwa. Viongozi na wanachama, pale tunapotafuta uongozi, Chama cha Mapinduzi kinaamini binadamu wote ni sawa. Tutakapopuliza kipenga cha kuomba dhamana ya uongozi, ndipo hapo watu wanaweza kuomba dhamana hiyo. Kinyume na hapo, wote wanaojipitisha pitisha majimboni, kiama ndani ya CCM kinawasubiri. Napenda kuwajulisha ya kwamba mchakato wa kuandika ilani na mwelekeo wa sera umekamilika, na hivi karibuni baada ya vikao vya chama kutoka, ilani ya CCM ni nzuri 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 mno, ina fursa kubwa hazijapata kuwepo. Tutawatangazia baada ya vikao kuwa vimeketi. Tuendelee kuwatia moyo na kuwapa matumaini wana CCM ambao wamesimama na kukipigania chama, wameamini katika uadilifu wakati wote, na hiyo wameifanya chama chetu kuwa imara, madhubuti na tayari kwenda kuomba dhamana ya uongozi kwa Watanzania wakati wa uchaguzi mkuu. Hivyo chama kimeandaa kituo cha taarifa za uchaguzi. Leo hii kabla ya muda wa kwenda kwenye vyombo vya habari kufika, nitawatangazia namba ya WhatsApp ambayo wana CCM peke yake watatuma taarifa za wavurugaji wa uchaguzi. Sisi zitafika makao makuu, tutazichambua, na baada ya hapo, baada ya vikao kupita, wale watakaokuwa wamethibitika na tuhuma ya kuvuruga uchaguzi wasahau kuwa viongozi kwenye Chama cha Mapinduzi, na tunawatangazia hata mkiama tutawafuata mlikohamia, tutawashinda kwenye uchaguzi, alafu tuone mtafanya nini. Maisha lazima yaendelee. Asanteni kwa kunisikiliza.
Make your day right. Gilly TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.